I see. Amazing grace that relieves me of fear. 'Tis grace that finds me really.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sawasawa na Bwana anavyonijalia. Kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment na Mungu akubariki. Leo namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kushare na wewe neno la Mungu na shuhuda mbalimbali hapo ndani yake. Patakuwa na share experience yangu ya mambo ambayo nimejifunza wakati napita katika majaribu ya muda mrefu, ambapo nilikuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana, lakini Bwana kwa huruma na rehema zake ameniponya. Ndio maana neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Namtukuza Mungu na nitamtukuza Mungu siku zote na sitaacha kumsifu kwa matendo yake makuu. Leo tunaendelea na series hii ya jambo gani nimejifunza, na leo tunaenda kuangalia maneno na mawazo yetu wakati tunapitia kipindi cha majaribu. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi ya 19 mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Nakumbuka hii ilikuwa mojawapo ya mistari ambayo bibi yetu alikuwa ametufanya mimi na mdogo wangu tuwe tunarudia kila akikumbuka, anakuambia sema Zaburi 19:14, au ilikuwa ni kama part ya prayer kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu. Lakini nilikuwa na wakati naongea nilikuwa mdogo, nilikuwa chini ya miaka 12. Kwa hiyo ilikuwa ni kama nilikuwa naongea mechanically, sijawahi kukaa na kutafakari. Lakini sasa nimemjua Mungu, nikitafakari naona umuhimu, especially wakati napita kwenye majaribu, nikajifunza kwamba maneno yangu ni muhimu sana yapate kibali machoni pa Bwana. Mawazo yangu lazima yapate kibali machoni pa Bwana, kwa sababu mawazo na maneno ni vitu ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja. Na maneno kama tutakavyoenda kuangalia na mawazo yana umuhimu gani na kwa nini inabidi yapate kibali machoni pa Bwana. Kwa hiyo ukiona neno kama hilo inakwambia apate kibali, ina maana kuna maneno au mawazo ambayo mimi na wewe tunawaza au tunanena hayajapata kibali machoni pa Bwana. Yaani kwa Mungu anatamani usingeyazungumza, anatamani usingeyawaza ambayo umeyawaza moyoni mwako, lakini wewe ndio umeshawaza, wewe ndio umeshanena hayo maneno. Na ndio maana tuko hapa kukumbushana. Na hii ni muhimu sana, especially wakati unapita wakati wa majaribu, huwa unakuwa tempted a lot kuongea kile ambacho unajisikia kwa wakati ule, na mara nyingi ni kwa sababu ya uchungu. Unaweza kuwa ni uchungu wa mwili, uchungu uliosababishwa na hilo jaribu, uchungu watu mambo ambayo waliokufanyia, waliokunenea, ripoti ulizozipata, vyote hivi vinaweza vikakufanya ukatamka tu bila wewe unafanya carelessly na au ukawaza tu kwa sababu ndilo wazo limekujia na wewe unalipa, naweza nikasema unali-entertain au unalipa kiti likae, unalimwagilia maji linakuwa mti, linaota, linazaa matunda, wakati neno la Mungu halitaki uentertain kitu chochote ambacho hakiendani na neno la Mungu. Kwa hiyo na hiyo inatokea sana sana sana. Na mimi mwanzoni kabisa nilipokuwa nimemjua Mungu, ilikuwa ni kitu ambacho Mungu alinifundisha kudeal na mawazo yangu, kudeal na maneno yangu, kwa sababu ukiangalia katika Mithali 18 inatuambia mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kumbe kila neno ninalolisema, kama nilivyosema, kama mti vile unaota, unazaa matunda. Matunda yatakuwa aina mbili tu, ni mauti au ni uzima. Na ndio maana neno la Mungu linatusihi sana tusiongeongee. Na hata tukimwangalia Bwana Yesu, Bwana Yesu hakuwa anaongea ongea. Kuna sehemu nyingine alikuwa anafika ananyamaza. Zamani nilikuwa nashangaa, wanamuuliza wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Kimya. Sana sana atawaambia wewe wasema, lakini harudii wale wanayoyasema, kwa sababu alikuwa anaangalia nia. Hili wanalotaka niliseme pale moyoni lilipotoka lilikuwa lina makusudi gani? Umeona?
Kwa sababu moyo ni muhimu, uko connected na maneno yetu. Na neno la Mungu linatuambiaje kuhusu maneno yangu mimi na wewe, whether napita katika majaribu au sipiti katika majaribu. Wakolosai 4 mstari wa 6 inasema maneno yenu yawe na neema siku zote, yani siku zote, haijalishi unapita wapi, kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ndio maana Daudi akasema sitaogopa mabaya. Usizungumzi tu kwa sababu una nani. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwa najisemea tu, lakini ni pain. Nakumbuka unapata pain mpaka unasema Mungu, hey, sitarudia hayo maneno, nataka kuwa kama Bwana Yesu. Alikuwa hayarudii maneno ya kijinga, kwa sababu nilimuomba Mungu anisamee na ayafute hayo maneno, na kila neno baya ambalo nilijisemea mwenyewe au walisema watu ninalifuta kwa jina la Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Sio tu kumjibu kila mtu, pengine hata sisi wenyewe kujijibu, kwa sababu ndani yako unaweza kuwa na swali, kwa nini napita katika kitu kama hiki? Ukaanza kuzungumza, unamjibia Mungu, unajibu ovyo ovyo tu kwa sababu uko upset, uko nani, uko discouraged, unaongea. Tutaangalia ni maneno gani hatutakiwi tusema. Kama nilivyosema, Bwana Yesu mara nyingi alinyamaza au hakurudia wale walioyasema, kwa sababu Bwana Yesu yeye ni kweli, ni njia, kweli na uzima. Unaona neno kweli, ukweli haubadiliki. Ndio Yesu ambao anataka na sisi tuzungumze ukweli. Ukiijua kweli hutabadilika. Kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa kweli ambayo ni truth, alafu kuna right na wrong. Naweza nikakizungumza kitu leo nikiamini hiki kitu ni right, lakini ni right for today. Kwa mfano, naweza nikasema, natoa mfano, naweza kusema navyojisikia sasa hivi, najisikia sio vizuri, okay? Lakini hii ni sasa hivi tu. Je, Mungu alikuwa anasema nini kuhusu mimi kutojisikia vizuri? Anasema kwamba kwa kupigwa kwake Bwana Yesu mimi nimepona. Huo ndio ukweli wenyewe kwamba tumeponywa, tumeshaponywa, Yesu amenani. Sasa kwangu mimi naweza nikasema navyojisikia, kesho nikapona, sio kweli tena. Hiyo sio nitakachokizungumza kesho yake, sio kwanza, sio right, sio kweli tena. Hata leo nilivyozungumza hiyo ya kusema kwamba najisikia vibaya sio kweli, lakini inaweza kuwa ni right. Lakini kesho hicho kitu kitakuwa ni wrong nikikizungumza kesho, kwa sababu kesho sijisikii hivyo. Nikisema najisikia vibaya pale ni wrong, na bado inabakia sio kweli. Kwa hiyo ukweli haubadiliki, lakini right and wrong inabadilika. Kwa hiyo tunapolijua neno la Mungu tunakuwa tunajua kweli. Utamkuta Bwana Yesu hata wakati ule walivyokuwa wanamuuliza, wanamwambia wewe, Yesu akawauliza, nyinyi watu wananiita nini? Oh, Elia, sijui nani nani. Yesu akurudia, kwa sababu hiyo haikuwa kweli. Akamwambia Petro, na wewe, na nyinyi, akawauliza wanafunzi, na nyinyi mnaniita nani? Petro akasema wewe ni Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu akamwambia wewe umefunuliwa. Kwa nini kufunuliwa? Unafunuliwa wapi? Moyoni. Kwa hiyo pale ndio Yesu akaona, umetumia sasa moyo wako na kinywa chako vimeungana, afu vimefunuliwa kutoka mbinguni. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tunayoyaongea yaani mafunuo ambayo yametoka mbinguni. Na sisi kwa sasa hivi mafunuo yetu yanatoka mbinguni, tunafunuliwa na Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu, au Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza na sisi kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo mifano ya maneno ambayo tunaweza kuwa tunaendelea, tunapenda sana kuyazungumza lakini hatutakiwi kuyazungumza ni mfano, mi siwezi, labda siwezi kupona huu ugonjwa, hospitali wamesema siwezi kupona, au mi siwezi kurudiana na yule mtu, au mimi siwezi kufanya hivi. Neno la Mungu linatuambiaje kinyume? Tunayaweza yote kwake Bwana Yesu anayetutia nguvu. Kwa hiyo sio kwa nguvu zako wala sio kwa uwezo wako, ni kwa Roho wa Bwana unayaweza. Kwa hiyo wewe neno siwezi usilitumie, usilitumie. Alafu kuna kingine, malalamiko. Kwa nini malalamiko yatoke kinywani mwako? Hii ndio sababu kubwa ya wana wa Israeli waliotoka Misri, wale waliokuwa watu wazima walivyotoka Misri hawakuingia Kanaani, kasoro Joshua na Caleb, kwa sababu hawa walikataa kuzungumza wale watu wengine wote waliokuwa wanazungumza. Wale wengine wanasema hey, tumeona magiant, sijui tumefanya nini, hatutaweza kufika Kanaani, turudi Misri. Mungu akamwambia, aha, mnataka kurudi Misri? Basi hayo hayo mnayoyasema mbona yatakuwa kwenu. Na Mungu jamani, ukiangalia Biblia, mimi mpaka kuna sehemu nyingine huwa nashangaga. Mungu anamwambia mtu, ndio ulivyosema hivyo, basi na iwe hivyo hivyo kwako.
You have spoken to my ear and it will be like that. Kwa hiyo mara nyingine tunavyoongea, tunaongea kwenye sikio la Mungu. Tunamwambia Mungu, hivi mimi ndio ninavyoona. Anakuambia, ndio unavyoona, eh? Basi na iwe kwako. Ndio maana Yeremia aliambiwa unaona nini? Akakisema. Akaambiwa unaona vyema kwa kutumia kinywa chake. Lakini alafu mara nyingine vitu vingine ambavyo hatutaki kuvisema, hii ni mifano iko mingi, kurudia rudia ripoti ambazo haziendani na neno la Mungu au hakiendani kabisa na Mungu anavyosema kuhusu maisha yako. Wewe unarudia sijui wapi polisi sijui wamesema nini, sijui nani wamesema nini. Basi ongea kwa mtu ambaye mtaomba naye, mtu ambaye anakusaidia. Sei kwa mfano polisi wameniambia hivi na hivi na hivi, naenda kukutana na lawyer wangu, namwambia, hapo ni sawa. Lakini mimi ndio nimekaa mahali niko nikiulizwa na mtu yoyote, yani mtu hata nisaidie, inakuwa tu kama ni story, ni kama tu nataka watu wanionee huruma. Kuna mchungaji wa rafiki yangu Joyce, mchungaji wake anaita ni pity party, yani unafanya party ya watu kukuhurumia, unaita watu wote, njooni mnihurumie, ngoja nikuhadithie matatizo yangu 1 2 3 4. Watu wengi kwanza tunawaambia mambo yetu, wala hawajali. Wakitoka hapo anaweza kwenda hata akabadilisha ile story akakujudge, lakini ukienda ukiwaambia the right people unapata msaada, na ndio Mungu anavyotaka. Na the first nanili point of contact tunatakiwa tuifanye na Mungu, tumwambie Mungu haja zetu. Sasa twende tuangalie moyo. Neno la Mungu linatuambia maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani kila mtu anavyoona nafsini mwake. Wale wana wa Israeli wale walioenda kuspy, wale maspai 12 walivyoenda, wale 10 waliona mijitu mikubwa. Hivyo ndivyo walivyoona nafsini mwao, mioyoni mwao, wakaona mijitu mikubwa. Caleb na Joshua akasema, mbona Mungu wetu mkubwa kuliko haya magiant. The same with David. Wana wa Israeli wote waliona Mfilisti Goliati ni mkubwa sana. Yule akasema, hapana bwana, wewe unakuja na miungu yako, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wangu. Kwa vile unavyoona ndivyo wewe ulivyo, na jinsi unavyoona kwenye nafsi yako ndicho kitakachokutoka mdomoni mwako. Usidanganyike mtu akakwambia nilikuwa nasema tu, wala sikuna. Sawa, kuna misunderstanding sometimes, mtu anaongea kitu hakumaanisha hivyo, lakini lazima uwe unapima. Huyu alikuwa anasema anapitia kama anaongea joke, was it? Alafu tukumbuke kwenye ulimwengu wa roho hamna joke, eh? Hamnaga, nilikuwa natania tu. Huko hamnaga. Unachokitoa mdomoni mwako kule kinafika straight. Shetani anakifanyia kazi au malaika wanakifanyia kazi. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia katika Methali 4 mstari 23, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Hapa moyoni mwetu ndipo panapotoka chemchemi za uzima. Nitakapozilinda, nitakapoulinda moyo wangu, nitalinda ninayoyaongea, nitalinda destiny yangu. Kwa sababu kuna watu wengi wanaamini kwamba, nimeshasikia wahubiri wengi wakisema kwamba mahali mtu alipo mara nyingi inatokana na matunda ya mdomo wake, kama kule tuliposoma matunda ya mdomo wako. Kuna mtu mwingine kuanzia mwanzo anasema mimi bwana siwezi kuwa na nini, yani siwezi kuwa daktari kabisa, ingawaje kama anataka kama nini, au mimi siwezi kufanya hivi, na unajikuta kweli huwezi. Kuna mwingine hata kitu kama kuendesha gari anasema mimi siwezi kuendesha gari, naogopa bwana, mimi siwezi kufanya hivi, na inakuwa hivyo. Umeona? Sasa inabidi tuchague maneno tunayoyasema, kwa sababu sasa ni maneno gani ambayo tunatakiwa tuyaseme? Neno la Mungu linatuambia sio tu maneno, yani vitu ambavyo tunavitafakari mioyoni mwetu ni muhimu. Wafilipi 4 mstari wa 8 anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, unasikia? Mambo yaliyo kweli ambayo ni neno la Mungu, ya yote yaliyo ya staha, nini zaidi iliyo ya staha zaidi ya neno la Mungu? Yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, tafakarini hayo. Wao wakati unakaa unatafakari, jiulize, ili ni kweli nalolitafakari? Maana shetani anaweza kukuletea vimawazo akakwambia, ehe, unaona hapo watu hao wanakusema, angalia wanavyokuangalia, angalia wanakusema kwa sababu hii na hii, kwa sababu siku hizi huna hela, kwa sababu hivi na hivi, na wewe unaamini hiyo ni kweli. Kumbe hamna hata mtu anakusema, wala hamna mtu anayekuangalia, wala watu wengine saa nyingine hata hawajui mambo yako, lakini kwa sababu sio ya kweli na wewe umeya entertain. Ndio maana kuna ule msemo unaosema kwamba hatuwezi tukazuia tunachowaza, lakini je, hayo mawazo tunaya entertain? Ni sawa na ndege, huwezi kumzuia ndege kuruka, lakini je, unamwacha aote kiota kwenye nani kichwa chako?
Umeona? Na mi nakumbuka mwanzoni mwanzoni nilikuwaga napenda sana kuwaza, yani nilikuwa ni worrier wanaitaga, yani na worry about everything. Kwa hiyo nilikuwa na waza usiku silali, ripoti huko nikipewa na madaktari, nikirudi wameshasema sijui itakuwa hivi itakuwa hivi, silali usiku mpaka nikafikaga mahali moyo kama unafanya hivi, yani saa nyingine moyo una leap namna hii, nikaanza, unaona, ndio unakuja unapata magonjwa kama anxiety, unaanza kupata phobias mbalimbali, unaogopa kutoka, unaogopa kufanya nini, mwisho unafungua milango mapepo kuingia na kuiba, kuharibu na kuchinja. Lakini na ndio maana neno la Mungu linatuambia tusiogope. Kwa hiyo mawazo ambayo mimi na wewe tunatakiwa tusiyaruhusu kabisa yakakaa katika mioyo yetu, tukayapa kiti, tukayapa soda, tukayapa chakula, yakakaa yakalala, ni mawazo yote yanayoleta hofu. Ripoti yoyote unayoipata ya hofu, yani ukiipata kwanza, mimi siku hizi nilifika mahali ripoti ya hofu saa nyingine ikifika nikiangalia hivi naisema na kucancel kwa jina la Yesu, naiweka huko. Nikikwambia nilikuwa na maripoti ambayo mtu mwingine akiyasoma anaweza kayaogopa, lakini mimi nikilisoma tu nasema kwa jina la Yesu naliweka huko. Kuna siku niliwahi kwenda hospitali, daktari ananipa ripoti zake mbaya, nikaambia, nilikuwa nawaambiaga face to face sometimes, nawaambia God will heal me. Basi kuna barua zimeandikwa zimewekwa, unajua wazungu wanafanyaga hivi, wanaitaga sijui quotation mark, wanaweka hivi kwenye quotation, she said her God will heal her. Jamani, sasa hivi sijui hizo barua nilikuwa na wakati nilikuwa nawekaga kwenye file, nitakujaga nilitafute hilo file, nitafute hiyo barua ambayo waliweka quotation mark ya kusema she said her God will heal her, lakini nimezungumza neno la Mungu. Haya, usitafakari shida zako usiku mpaka ukashindwa kulala, mchana mpaka ukagongwa na gari. Mtoto wangu ananiambiaga, mama, hivi unawaza, wakati huo nawazawaza hivi, mama unawaza waza hivyo kitu ambacho huna hata solution, inakusaidia nini? Jamani, kuanzia hapo na baada ya kumjua Mungu, nalala kama mtoto mdogo. Kabla sijaenda kulala, namwambia Mungu, nipe usingizi, maana umesema unawapa usingizi unaowapenda, na mimi naamini unanipenda, nipe usingizi. Mawazo ambayo hutakiwi kuya entertain katika maisha yako ni mawazo ya kujionea huruma. Ukae unajionea huruma, useme jamani, mimi kwa nini mimi ndo kila siku, mi ndo mwenye matatizo, mimi sijui nini. Unajionea huruma. Hey, shetani nakwambia ndio ataita ni na mapepo yake ya kukalie kichwani ya kutinginye. Ukitoka hapo unaanza kupata na magonjwa mengine, kama ndio shida haikuwa labda ilikuwa ni ndoa au mtoto au nini, unajazilizwa na magonjwa na kila kitu kitakuja kwako. Vitu vingine ambavyo hatutakiwi kukaa tukiwazawaza, kunung'unika. Ukae unanung'unika we, yule mwangalie wenzangu. Haya maneno mengine haya yamesemwa na watu wengine, mtu mwingine amesema. Ndio maana Bwana Yesu alivyomwambia sijui ni Elia, wala hakuwajibu. Yaani Bwana Yesu kama vile hawajasema. Ndio maana kuna mahali pengine ulikuwa unamuona Bwana Yesu kama vile hawasikii wanachokisema, kwa sababu alikuwa anajua they are not speaking the truth, why should I bother? And then kitu kingine ambacho hutakiwi ukae moyoni mwako, kikae moyoni mwako na uentertain mawazo ya kutokusamehe au ya visasi. Hata koma, yani anijui mimi. Umekaa usiku badala ya kulala, mtoto wa Mungu, badala ya kutafakari, kuchukua hata mstari mmoja kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu ukautafakari, wewe unafikiria mtu jinsi ambavyo uta-avenge, jinsi ambavyo hutamsamehe. Hayo kwanza sio mapenzi ya Mungu. Pili, jiulize, hivi Bwana Yesu akija sasa hivi mimi naenda wapi? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Na kwa sababu hiyo ndio maana Bwana Yesu sasa nataka kuonyesha connection iliyopo kati ya maneno yetu na mawazo yetu. Bwana Yesu alisema katika Mathayo, akasema, amini amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo anayoyasema yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo umeona hapa kuna kuongea maneno yako, na hayo maneno yasiwe na shaka moyoni mwako. Kwa hiyo hapa kuna connection kubwa kati ya moyo na maneno yako. Kwa hiyo maneno yako yanapotoka, mtu wa Mungu, ukitaka kushinda sasa hayo majaribu yako, we maneno yako yanatoka mdomoni mwako ambayo yana nguvu ya neno la Mungu, alafu usiwe na shaka. Nakwambia itakuwa kama huo mlima, kwa sababu matatizo ndio huo mlima Bwana Yesu alikuwa anazungumzia. Matatizo yote unayoyapitia ni kama mlima, na una uwezo wa kung'oka wakati wowote, lakini inategemea na wewe. Je, unayatumiaje maneno yako?
Je, moyoni mwako unaamini nini? Na ndio maana ni muhimu neno la Mungu kujaa katika moyo wako. Neno la Mungu lijae mioyoni mwenu, neno la Mungu linatuambia. Lakini Joshua 1:8 inatuambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Umeona? Hatutakiwi tutafakari matatizo mchana na usiku. Tunachotakiwa tutafakari mchana na usiku ni neno la Mungu, ili tupate kuangalia kutenda sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Sasa wewe utayatendaje yale yaliyoandikwa katika Biblia kama wewe unatafakari shida zako na sio neno la Mungu? Kwa sababu utakapotafakari neno la Mungu, utakapolisoma neno la Mungu na kulitafakari, utajua aha, kumbe hapa ili nishinde natakiwa niseme hivi, hapa natakiwa nifanye hivi. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa kustawi kwetu hapa duniani au kuyashinda majaribu ambayo tunayapitia inategemea na jinsi gani tunalisoma, tunalitafakari na tunalitenda neno la Mungu. Nalo katika kulitenda kwetu, unajua sio lazima iwe action ya nimefanya hivi, nimefanya hivi. Mdomo. Kama neno la Mungu limekwambia kiri, unakiri. Kuna na shauri sana. Angalia shida yako yote unayoipitia, tafuta mistari inayohusu hiyo shida, alafu wewe ni kazi yako kuirudia na kuirudia kama mpaka utafika mahali yale maneno yanatoka tu yenyewe. Kwa mfano mimi wakati nilivyokuwa naumwa sana, wakati nilikuwa siwezi kabisa, yani nilikuwa siwezi. Ngoja niuangalie huo mstari kwa sababu siwezagi kuusema Kiswahili, lakini nilikuwa kuna mstari katika Waefeso 6 nadhani, Waefeso 6:10. Huo mstari nilikuwa naupenda na urudia kwa kusema kwamba I am strong in the Lord and power of his mighty. I am strong in the Lord and power of his mighty. Lakini kwenye Biblia mimi nilikuwa na upersonalize, lakini kwenye Biblia wenyewe umeandikwa, ngoja niuangalie Kiswahili. Kiswahili umeandikwa hivi, mstari wa 10, Waefeso 6 mstari wa 10, Kiswahili umeandikwa hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Kwa sababu wakati nilikuwa siwezi kuamka, yani niko very very weak. Nahitaji kweli Mungu anitie nguvu ya kuweza kuamka, na nikishaamka na kwa sasa ile nguvu ni kama inaongezeka, kama vile napuliziwa upepo, mpaka ikifika wakati wa kulala inabidi tena upepo uanze kutolewa ili nilale, yani nakuwa so hyper. Kwa hiyo kama ni mimi ningekuwa na usema huu mstari kila siku Kiswahili, ningesema mimi ni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mimi ni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Alafu nasema hivi, nayaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu. Nayaweza yote katika Bwana anitiaye nguvu. Kwa kupigwa kwake Bwana Yesu mimi nimepona. Hiyo ilikuwa ni mistari ya uponyaji. Kwa hiyo wewe katika shida yako yote tafuta, ya watoto ipo mistari, ya ndoa ipo mistari, ya kutafuta, ya uchumi ipo mistari, itafute, izungumze, rudia na rudia na rudia maneno yako. Neno la Mungu linasema tukiamini moyoni mwetu bila shaka tutapokea. Mungu awabariki. Naomba uende ukasubscribe kama bado hujasubscribe, share kwa wengine, like and comment. Tutaonana tena wakati mwingine kwa neema ya Mungu. Kama kuna kitu nimekiacha, naomba weka hapo chini na Mungu akubariki.